Situation ambayo inaendelea time hii toka juzi jana, mimi toka jana mpaka leo ina trending kuhusiana na IBRAH, ukizunguka huko unakutana na Miriam Odemba, huku IBRAH huku Miriam Odemba. So mashabiki pia wanatamani kufahamu what's going on, kwamba ni kiki situation, kwamba imeplaniwa ili project iweze kwenda hapa au ni kweli ni real.
Mimi Miriam nimeongea naye muda sana, ni muda sana, lakini na appreciate sana na she's my sister.
Okay.
Anapotakiwa kusupport kwenye kazi yangu mimi ya muziki naita amesupport sana kwa sababu alichokifanya huko nyuma tulipokaa tuko na ukaribu zaidi, amefanya vitu vingi, lakini right now hatuko na ule ukaribu sana kwa sababu yeye anaishi maisha yake afu yuko nje ya nchi, kwa ni sister, yes.
Okay. Oh. Lakini ni sister wa aina gani?
Ila mliwahi kuwa kwenye mahusiano?
Hatujawahi kuwa kwenye mahusiano.
Sasa why kuna kama contradiction? Kwa sababu yeye anasema aliwahi kuwa kwenye mahusiano na wewe.
Sasa labda mkishakutana naye nitamuulizia vizuri, lakini mimi binafsi sijawahi kuwa kwenye mahusiano naye, ni sister.
Lakini kuhusu ile Insta story ambayo aliiweka pia akasema kwamba wewe ni muongo, ni kweli mlikuwa kwenye mahusiano, ulibahatika kuiona na ina ukweli wowote pia?
Yeah. Sijabahatika kuiona, labda nikitoka hapa nikienda nikiipitia, labda yes, nikirudi next time I will guys, yeah.
Tunaweza tukaizungumzia. Lakini alisema bwana kama IBRAH anatudanganya bwana, anatudanganya. Sasa mimi ndio nimekufikishia ujumbe akasema kwamba bwana mlikuwa kwenye mahusiano, wewe ulitupiga ni kama kitu kizito sasa.
Kama ningekuwa naye kwenye mahusiano, mahusiano sio kitu cha kuficha. Yaani kwa nini kufiche mahusiano? Mimi nilijali bro, mimi nimekuzwa na ugali wa muhogo huko Mtwara na makorosho.
Kweli.
Right? Niko vizuri kabisa yani. So nakufichaje mahusiano? Hivyo ni vitu ambavyo haviwezi kufichwa yani. Kufichaje mahusiano?
Okay.
Lakini labda kwa sababu wewe umeshawahi kukaa naye kama mtu wako wa karibu, as you said kwamba ni sister yako, si ndio?
Yeah.
Sasa ni kwa nini labda unahisi labda anakuwa anaongea vitu vya uongo? Kwa sababu hivyo ni vitu vya uongo, alafu anakuongelea wewe as a brand. Najua IBRAH kuna contradiction ambayo inatokea
The brand yani.
Yeah.
hata mashabiki zake pia, mashabiki zako wewe pia. Ukiangalia hata kwenye Instagram yako au kwenye kila posti kuhusisha hayo mambo, utaona kuna watu it's like hawapendi na hiyo situation kuendana nao na jinsi ambavyo wanaiona.
Yeah.
Labda uone kama inawezekana inakuchafua wewe kibrandi na vitu vingine, na hatua gani sasa ambayo wewe umeipanga kuchukua in case akiendelea kusema kama aliwahi kuwa kwenye mahusiano na wewe, why is known man?
Mi namheshimu sana and sitegemei kama kuna siku nitapishana naye kwa sababu mtu aliyotangulia ametangulia. Mi namheshimu kwa sababu Miriam ni, unapozungumzia Miriam namzungumzia mtu ambaye amefanya vitu vikubwa kwenye industry ya umodo. Ni mtu fulani, ni mtu ambaye ana uelewa mkubwa, ni mtu ambaye yuko very powerful.
Well.
So kikubwa ni mimi nitaendelea kumheshimu tu, nitaendelea kumheshimu kama yeye anavyoniheshimu pia.
Okay.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo itatokea siku moja labda.
Akija nikimwona amevuka mipaka zaidi, ameenda sehemu ambayo mimi naona like hichi kitu sio cha mtu kufanya.
Yeah.
Yes, na mimi nitajua cha kufanya kwa sababu ni binadamu. Akifanya tutafanya, tutafanyana. Yes.
Okay, sawa. Lakini pia ningependa kufahamu kuna vitu vingi mlishare, lakini kitu gani ambacho alikwambia Miriam mpaka leo waga unaishi nacho? Unaona kabisa hiki kitu sitakisahau. Inawezekana ni kitu positive katika muziki wako pia. Ni ushauri gani aliwahi kuambia?
Ni mtu tu ambaye anakubali kazi yangu na vitu ambavyo mara nyingi nikikaa naye ananiambia tu ni kwamba unaimba, sauti yako ni unique, uko tofauti, you're so different. I'm like, yeah, thank you.
Okay, sawa sawa sawa. Pia ningependa kufahamu pia labda tu expect pia projects zinakuja nyingi, lakini pia tu expect pia collaborations za international pia katika project ambazo zinakuja ndani yake hapo, kwa sababu umetuambia kuna mahusiano mazuri between IBRAH na wasanii pia wa nje ya Tanzania pia.
Yeah. Yes. Yes, of course, kwa sababu